Bwana yangu anafanya kwa bank.
Eh.
Wapi?
Kumbe ni mjengo.
Siku yenye mawe itakugonga.
Urudi kama uko na dent. Eh?
Siku yenye mawe itakugonga kwa mjengo na hiyo suti yako. Ndio dem atajua huyu jamaa afanyangi kazi kwa bank. Au kama mawe.
20.
Yeah. Read.
Let me read. Abraham and Sarai in Egypt. Verse 12.
Yes.
When the Egyptians see you, they will say, "This is his wife. Let's kill him. Then we can have her. So please tell them you are my sister, and then they will spare my life and treat me well because of their interest in you." And sure enough, when Abraham arrived in Egypt, everyone noticed Sarai's beauty. When the palace officials saw her, they sang her praises to Pharaoh, their king, and Sarai was taken into his palace. Then Pharaoh gave Abraham many gifts because of her: sheep, goats, cattle, male and female, donkeys, male and female, servants and camels. But the Lord sent terrible plagues upon Pharaoh and his household because of Sarai, Abraham's wife. So Pharaoh summoned Abraham and accused him sharply. "What have you done to me?" he demanded. "Why didn't you tell me she was your wife? Why did you say, 'She is my sister,' and allow me to take her as my wife? Now then, here is your wife. Take her and get out of here." Pharaoh ordered some of his men to escort them, and he sent Abraham out of country along with his wife and all the possessions.
My question is, why was Abraham lying? And he knew very well that God is his protector.
The wife, The wife was beautiful.
So he started doubting that God cannot help him out. So he started lies.
Abraham was not sure with his God.
He was not sure with his God. And those long distance zenye ametravel zote amekuwa akilindwa. Mbona angesema tu ukweli, huyu ni bibi wangu, this is my wife. You can never, never hide.
You stand.
The truth tall. Yeah.
You stand.
The truth rottens. No.
The truth tall.
Yeah, the truth tall. The lies tall.
You just say the truth.
Yeah.
Abraham decided to lie to Pharaoh.
Abraham. Yeah.
And it was bad.
So I fail to understand. Somebody believes in God. That's not even believes in God. Somebody knows God and is talking to God one on one. Can still lie to his fellow human being, being that he feared the fellow human being that will kill him. But the path he has been walking along, God has been helping him. And not that he believes in God. He knows God and he talks with God.
Direct.
So why should you be bothered with man if you talk with God directly? Why should you worry about your life and God is protecting you?
And the God is the one who sent him to Canaan.
This also comes to the politicians. They come with sweet honey words.
They come with B.
Yeah. You find a man is sleeping on earth.
On earth?
Yeah, yani analala chini. Ameweka mattress chini ama jamvi chini analala.
That is sleeping on earth.
Yeah, that's sleeping on earth.
I'm getting you.
Yeah. So this guy sleeps on earth and this guy wants to marry.
Every day. Huh?
He wants to marry and he sleeps on earth. Na nadanganya demu.
Who will sleep? Ako na gari.
Ako na gari, ako na matoka,
Ako na nini?
ako na nyumba,
Apartment.
anaishi kwa nyumba ya 3 bedroom. How can a single person live in 3 bedroom house? We hata kama ni dem, utumie akili. 3 bedroom anafanyia nani?
Huwa tunadanganywa.
Eh?
Huwa tunadanganywa sana.
Kumbe ako kwa nyumba ya mabati.
Mabati. Na analala chini vile unasema analala on earth.
Kaunda suit. Analala on earth. He sleeps on earth. Na nakudanganya. Lucy B anakukujia na sweet manenos.
Hapana. The bee.
Yes. The oni. Lucy, you start becoming honey with this guy.
You accept.
Lucy B, this guy tells you, "I'll do for you everything. I can give you the earth and heaven."
That apartment.
But my question is, Lucy B, when this person, this one guy gives you the earth, sasa sisi tunaenda kuishi wapi?
Akina nani wataba, yani
Sisi wenye tumebaki tunaenda kuishi wapi? Wewe umepatiwa the whole earth.
Binguni, binguni. Mwende binguni. Mkishapewa earth.
That's a daytime lie.
You get to hell. A daytime lie.
A daytime lie. Broad daylight lying. Then,
But why do men like lying?
I don't know.
Why do they lie?
Why do you take lies first?
No, let's start with men. Why do you lie?
No. We are talented in lying, but you, why do you take lies?
Because you feel that is true. Huh?
You feel it's true, but it's not true.
Yeah. It's not true unless you go and see.
So you go for the lies. Na ukiambia demu kweli, si atatoroka.
You go to the ground. Ukimwambia demu ukweli, aki mimi naye kwa kweli mi nalala chini.
Sina kitu.
Hakuna nafanya kazi mjengo, hakuna demu atakukubali.
Mi nafanya kazi mjengo. Si dem atasema dream yake anataka mtu mwenye anafanya kazi kwa bank. So
Sema tu na work kwa bank. Hey!
nachanua wanaume wenzangu. Kama unafanya mjengo na wewe ni jalwedo, mtu wa mkono. Wewe ni mtu wa mkono outside there. And you spot a beautiful girl you want to marry. But this girl ukimuona anahitaji mtu mwenye anafanya kazi wapi? Kwa bank.
Kwa bank.
Banker. Mwenye ana bank pesa za watu na yake hakuna hapo.
Anaweka tu pesa ya watu na yeye anatoka na 5K.
Yake hakuna hapo.
Hakuna.
Okay. If you meet this banker, then you as a man, this lady umemsoma psychology, kind of man he wants to marry. Feature white. Acha niwachanue, feature white. Vaanga masuti.
Vaa black.
Hata kama una suti, endanga kwa beste wako because hakuna ule beste wako mwenye utakuwa naye mwenye ananga masuti yeye pia.
Muombe. Yawa, itakuwaje?
Every man ako na ule beste wake wa masuti.
Yule anachapa suti vibaya sana.
Kwanza unaweza chukua rafiki. Ni kuchukua rafiki ama shika rafiki.
Mnachukuana.
Rafiki. We iko enda kwa rafiki, iko ginene.
Iko fanya nini?
Iko tengeneza manguo.
We kuwa rafiki yake.
We iko kwa rafiki mtu tengeneza manguo. We iko enda huko, we iko patia yeye 200 kwa hiyo mtu.
Kwa huyo mtu.
Ye iko patia nguo, we iko vaa suti.
Oh.
We iko kwa smart kila siku.
Kila siku na unaenda mjengo.
We iko enda meet ile dem mwenye iko taka mtu wa bank.
Wewe iko weka yeye vizuri, chipo
We iko ujue Nairobi trend is chipo na kuku.
na kuku. Yes, that is the trend.
We iko nunua kuku, we iko nunua chipo. Chipo.
Chipo na kuku si pesa mingi.
We iko nunua soda mwala ile ya plastic.
Soda mwala ile ya
Ya plastic.
Wewe iko mpatia.
We iko weka yeye iko kula kila kitu. Ujue anakula mpaka mapenzi. Anakula kila kitu.
Najaribu kuweka mapenzi kwa matako. Tuliambiwa hivyo. Usiweke kwa roho, utaumia.
Mapenzi hapana kwa roho, weka mapenzi kwa matako.
Hapana kwa roho, utaumia my friend.
Yenye ukisikia kama unataka kwenda kunyamba, unaenda unanyamba mapenzi.
Mapenzi lilo.
Ukitaka kwenda kukunya, unakunya mapenzi.
Mapenzi lilo.
Stress imeisha.
Kaa ndani.
Weka mapenzi kwa matako. Ukisikia kama tumbo inakuludo juu ya heartbreak, endo kunye mapenzi. Endo hare mapenzi. Urudi unakuwa smart.
And by the way, heartbreak is true. True.
You are heartbroken once.
No, that thing is true.
I will.
But I know you are heartbroken.
I know.
You are just denying. You are living on denial.
No.
It's good also to live on denial.
Heartbreak is there. It's a common thing. Yeah.
So wewe iko vaa suti, wewe iko meet na yeye na masuti. Yeye iko convinced unafanya kwa bank. And when she's convinced unafanya kwa bank, umemuoa. Right? Then ukishamuoa, tokanga kwa nyumba kama umevaa suti kila siku.
Kila siku. Na unaenda mjengo.
Na unaenda mjengo, ukifika site unavaa gwanda.
Hatari hiyo. Hatari hiyo.
Unafanya kazi, ikifika jioni unaoga.
1000 inaingia.
Umebeba mpaka mafuta yako kwa bag, briefcase. Sasa anabaki kwa nyumba akiwatch TV, bwana yangu anafanya kwa bank.
Hautoki job kama umeparara. Eh.
Wapi?
Kumbe ni mjengo.
Siku yenye mawe itakugonga.
Urudi kama uko na dent. Eh?
Siku yenye mawe itakugonga kwa mjengo na hiyo suti yako. Ndio dem atajua huyu jamaa afanyangi kazi kwa bank. Au kama mawe inagonga mtu ndani ya bank. Hiyo bank ilitengenezwa aje?
Ah. Au. Ama and the ladies.
See you next time.
Try to get someone is working in mjengo. You will succeed. Two are better than one.
Remember ni wakati ya baridi.
Two are better than one.
Two are better than one. Underline the word better, fall down, up.
Lie.